Na kwanza hii imefungua milango mikubwa sana, na milango mikubwa ni ya ajira, kwa sababu kama unavyosikia kwanza kipande cha volunteers peke yao, maana yake ni kwamba hapo tayari kuna element ya ajira ndani yake. Japo unaweza kuita ajira hii ya muda mfupi, lakini ajira hii ina impact kubwa. Ziko ajira za muda mfupi za kutokea, lakini pia kutokea kwenye mashindano haya zitatoka ajira za muda mrefu, ikiwapo vijana wetu kupata nafasi za kwenda kucheza mpira mpaka nje. Hii mashindano kama haya kwa ukubwa wake ni mashindano ambayo yana attractive vitu vingi sana. Mojawapo ni kwamba sio tu kama mashindano haya yanakwenda kucheza mpira, lakini ndani yake kuna kuwa na fursa pia hata ya utalii na sekta nyingine pia nazo kukua na kutoa nafasi kwa watu wengine kuweza kufanikisha katika mambo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Matarajio ni makubwa sana. Kwanza matarajio ya kwanza nionayo ni kubakiza kombe hapa nyumbani. Tumeona timu yetu jinsi ambavyo imetengenezwa, lakini pia hali iliyokuwa nayo, ule utayari wa wachezaji wetu. Wamecheza French game kama nafikiri tatu, wamefanikiwa kushinda zote. Kwa hiyo kwa lugha moja nyingine unaona utayari wa watu wetu kwenda kucompete. Lakini wanaokuja hawa ni watu ambao si wanaotisha, kwa sababu tunacheza nao ligi za ndani. Kama leo hii timu zetu za Tanzania ikiwemo timu ya taifa inacheza mpaka kwenye level ya robo finali, na vilabu vinacheza mpaka kwenye finali. That means kwamba vitu vyote vinawezekana.
Na sisi Tanzania tumepewa nafasi kubwa ya kuwa moja katika nchi ambazo hizi tatu, lakini hususan katika ufunguzi. Ile sherehe ya ufunguzi inafanyika Tanzania. Hata kwenye sherehe ya ufunguzi maana yake kunakuwa na nchi nyingi zinakuja, watu wengi wanakuja. Kwa hiyo pamoja na michezo, lakini kuna fursa nyingi zingine zinakuja za utalii, masuala ya biashara, lakini na kuitangaza nchi. Siku ya ufunguzi maanake Tanzania inaonekana dunia nzima. Dunia nzima inaonekana, inatufahamu. Na kikubwa zaidi vile vile siku ya ufunguzi timu yetu ya taifa inacheza. Kwa hiyo ni fursa vile vile kwa wachezaji wetu wa timu ya taifa kuonekana dunia nzima na kuonyesha vipaji vyao. Na hiyo itatoa fursa vile vile kuweza pengine kupata timu za nje ya bara la Afrika.